For Jesus
Na Sabina Wangui Ndegwa mwenye umri wa miaka 56 alizaliwa mwenye uwezo wa kuona, lakini miaka 17 iliyopita imekuwa yenye changamoto tele baada ya kupofuka katika hali ya kutatanisha, akiwa muuguzi katika hospitali ya manispaa ya Nakuru. Akiwa mjane na watoto wawili, mama na Sabina alianza kuhisi uchungu mwingi katika jicho lake moja na madaktari kuamua kumfanyia upasuaji. Baada ya kukaa hospitalini kwa zaidi ya miaka miwili, hakupona na badala yake akapoteza uwezo wake wa kuona kabisa. Hapo maisha yake yakamwendea mrama, hasa alipoacha kazi, kibarua kikiwa kuwalea wanawe wawili.
I thought it was my end of the journey. But nilipokaa nikakaa nikakaa about 3 years I was in bed. 2 years I was in bed. Not that I wanted to be in bed, but there was no any other way because I could not walk. I don't know whatever happened to my body.
It's traumatizing for sure it's very traumatizing, but I just have to accept the situation because God has a reason for every happening.
Aliweza kujisajili na kusomea taaluma ya ushauri kama njia moja ya kujinasua kutoka kwa shida zilizomzingira. Hata baada ya hospitali kukosa kumpa usaidizi wowote miaka 17 tangu kulazimika kustaafu mapema.
Nikaandika barua ya retirement, lakini kwangu mwenyewe nilifikiria wataichukua kama medical grounds, na nikafikiria labda wataconsider mimi niwe nikilipwa malipo yangu ya uzeeni, lakini hiyo inaonekana haikufaulu, sababu kufikia saa hii mimi sipati chochote.
Ni uchungu ambao amestahimili kwa karibu miongo miwili na kutarajia serikali itaingilia kati katika kesi yake.